Hii ni fani ambayo naijua, tiba hizi, tiba za asili, tiba za kisuna. Na jambo la kwanza nataka niwafahamishe kitu kikubwa na muhimu sana. Kabla hujaanza kutumia tiba asili au tiba za kisuna, lazima ufahamu kuna tiba za asili za aina mbili. Kuna tiba ambazo ni za kishirikina, yaani tiba ambazo zinahusisha mashetani, majini na mambo ambayo hajaruhusiwa katika sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini pia kuna tiba za dawa, yaani mtu anakupa dawa kama vile hospitali tu, unafika unaumwa na tumbo, anakupa dawa ya tumbo. Unaumwa na kichwa, anakupa dawa ya kichwa. Sasa mimi nataka nielezee upande huu. Huo upande mwingine wa dawa za kishirikina mimi sitaki kuzielezea kwa sababu ni haramu, ni haramu mbaya sana, haifai kujihusisha kabisa. Mwenye kutibiwa na mwenye kutibu wote mwisho wao ni kwenda jahannam, motoni. Sasa mimi nataka niwaelezee kuhusu upande wa tiba za kawaida za kunywa, tiba za kutibu bila kushirikisha mambo ya nyota, bila kushirikisha mambo ya mashetani, bila kushirikisha si mambo ya makudamu. Nataka nielezee tiba za kawaida, yani mtu anataka dawa ya kichwa, nampa dawa ya kichwa. Kanuni iko hivi, wewe mgonjwa unayeumwa, nisikilize kwa makini sana. Kanuni ziko hivi. Tiba ambayo ni sahihi katika tiba za asili na tiba za kisuna, sahihi ni ile tiba ya bei ndogo, kwa sababu ikiwa mtu anakuambia mimi natibu sukari alafu dawa ni 400,000, maana yake ni nini? Wewe utachukua ile dawa ikiwa ni 400,000, ukienda kutibiwa, ukienda kutumia ile dawa na haujapona, yeye 400,000 yake amepata hela nyingi. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo kila mtu ambaye anataka kutumia dawa za asili lazima aangalie kanuni hii. Ukiona tiba inauzwa ghali sana, unaambiwa mimi bana natibu ukimwi. Ehe, dawa shingapi? Dawa dozi moja shilingi 2,500,000. Ndugu yangu kimbia, huyo ni mwongo. Huyo ni mwongo. Kwa sababu gani nasema ni mwongo? Ukimwi si ni ugonjwa ambao hauna dawa? Sasa kama dawa ni ya kweli, ilibidi atibie kwa shilingi 2,500 au shilingi 5,000 au amezidi sana shilingi 10,000. Yule mgonjwa akipona, kutakuja msururu wa watu wengi sana ambao wana matatizo hayo, atapata pesa na atanunua na watanunua dawa na pesa atapata nyingi tu. Kwa nini analenga mtu mmoja atoe 2,500,000? Kwa sababu hiyo dawa ni mwongo. Kwa hiyo hii ni kanuni kubwa, angalieni sana. Mtu anakuambia mimi natibia tatizo la tezi dume. Ehe, dawa shilingi ngapi? Dawa shilingi 500,000. Huyo ni mwongo. Huyo ni mwongo. Ndugu zangu wale ambao wamewahi kufikia ofisini kwangu mimi wakatibiwa na mimi, dawa ya tezi dume ipo, dawa ya tezi dume ninayo, yaani dozi nzima ile dozi nzima ni boksi tatu, iko katika boksi. Kwa hiyo boksi tatu, dozi nzima boksi tatu ni shilingi 45,000. Na ili 45 pia isiwe ni ghali sana kwa huyu mgonjwa, sisi tunafanya hivi, tunamwambia mgonjwa dozi ni boksi tatu, boksi tatu shilingi 45,000, tunaomba utupe shilingi 15,000, chukua boksi moja kwanza. Hiyo boksi moja ukiona inakusaidia, urudi sasa, urudi uje uongeze ya pili na ya tatu. Na hiyo ndo kanuni nzuri tu. Ukitaka kumjua mtu mkweli, asikupe akakulazimisha uchukue dozi chupa 50 zote kwa pamoja. Hapana, mwambie akupe kidogo kidogo, Akupe hata chupa moja, ili ukiona matokeo mazuri ndio uendelee na ile tiba yake. Tiba za asili ni tiba ambazo watu wanabahatisha. Kwa sababu hautamjua mtu kwamba anachapa hapa juu kwamba huyu ni mkweli. Je, kama ni mwongo, kwa nini anakulazimisha utoe shilingi milioni 2, shilingi 500,000 kwa dozi moja? Hiyo ni kanuni ndugu yangu, ishike sana wewe ambaye unataka kutibiwa kwa tiba za asili. Ukimwona tabibu anakutajia pesa nyingi sana, ujue hana uhakika na hiyo tiba yake. La, inawezekana tiba ikawa ni nzuri sana kwa sababu imeshakuwa maarufu, watu wengi wamepona, wanaijua. Sawa, hiyo kama itauzwa hata shilingi milioni 2 nunua, kwa sababu tayari kila mmoja anaifahamu. Lakini hii ambayo wewe ndio unaambiwa wewe tu, hujamuona mwingine aliyotumia akapona, usitajiwe bei kubwa. Ndio maana sisi tiba tezi dume shilingi 15,000 kwanza, anza. Ukiona maendeleo mazuri njoo uendelee na ya pili na ya tatu. Nadhani tumeelewana kwa hilo.